Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mwenyekiti wa Tawi la Simba Bungeni, wanasimba wenzangu, watani zetu wa jadi, wanayanga, tuko mubashara kwa watu wanatusikiliza. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha kujumuika pamoja jioni hii ya leo katika Simba Mjengoni Get Together Party. Ninayo furaha kubwa kupata fursa hii ya kuongea nanyi mambo machache yanayohusu klabu yetu, klabu bingwa na klabu bora kupata kutokea nchini Tanzania, and this is Simba. Kwa heshima na furaha kubwa napenda kutoa shukrani na pongezi za dhati kutoka kwangu binafsi na wanasimba kwa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwa kupata ridhaa ya kuongoza nchi yetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Mwenyezi Mungu awalinde katika kazi zenu. Kabla sijaendelea, nikupongeze Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, kwa kuteuliwa tena kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukurejesha tena katika kiti chako ambacho kimekutosha na kimekuenea. Na kupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Tanzania, kwa kuchaguliwa tena na waheshimiwa wabunge kuwa spika wa bunge letu tukufu. Hongera sana. Pia nakupongeza Dr. Tulia Ackson, naibu spika wetu, kwa kuchaguliwa tena kuwa naibu spika pamoja nanyi. Na wapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuchaguliwa kuingia katika bunge hili tukufu. Waheshimiwa wabunge, utafiti wa kisayansi uliofanyika hivi karibuni na wataalamu wa masuala ya tafiti kutoka Marekani, yani opinion polls, umeonyesha kuwa Watanzania 7 kati ya kila 10 ni mashabiki wa klabu ya Simba. Hivyo haishangazi kwa zaidi ya nusu ya wabunge letu tukufu ni mashabiki wa Simba Sports Club. Haishangazi kwa sababu klabu ya Simba ni lulu brand, na kuna fahari kubwa na raha ya kuwa mwana Simba. Ukweli ni kwamba mwana Simba wa leo ni mtu anayejiamini, mshindi na mwenye furaha nyingi. Waheshimiwa wabunge, mafanikio ya Simba ni matokeo ya mkusanyiko wa jitihada na ari za wachezaji, walimu, wanachama, mashabiki na uongozi wa Simba. Naomba nitoe shukrani za kipekee kwa wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba. Pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa bodi Bwana Salum Try Again na mwenyekiti wa Simba Bwana Kaduguda, Simba wa Yuda. Ni mafanikio yaliyotokana na mikakati na uwekezaji na sio muujiza. Mikakati na uwekezaji huo umefanikiwa sababu ya mshikamano wa mashabiki wa Simba katika kuunga mkono mageuzi ambao yamelenga kufanya klabu yetu kuwa ya kisasa na bora barani Afrika. Kama mnavyofahamu, mageuzi ya Simba yamegawanyika katika malengo makuu matatu, yaani yale ya muda mfupi, muda wa kati na muda wa mrefu. Katika kipindi cha muda mfupi, yani short term goals, lengo letu ni kuendelea kushikilia na kutetea ubingwa wetu, jambo ambalo tumelifanya vizuri sana katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, kiasi kwamba sasa ubingwa maana yake ni Simba na Simba maana yake ni ubingwa. Simba oye! Mpaka inafika wakati tunatamani tupate upinzani kidogo, maana unaongoza mpaka inakaribia kuchosha. Simba oye! Kwa upande wa malengo wa muda wa kati, medium term goals, tunadhamiria kujenga klabu iliyoendelevu. Sustainability is very important. Itakavyoendelea kuwepo na kuwa bora kizazi hadi kizazi. Kizazi chetu tumeirithi Simba na tuna wajibu kuachia vizazi vijayo klabu ya Simba bora zaidi ya ile tuliyopokea sisi. Tumeanza kujenga viwanja viwili vya mazoezi na kununua mitambo ya GPS. Tukumbuke hii klabu ina zaidi ya miaka 84, lakini tulikuwa hatuna viwanja. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna viwanja vya mazoezi, tuna system za GPS ambayo inawamonitor wachezaji, heart rate zao, uchovu, kama amekunywa pombe inajulikana na kadhalika. Tunafanya hivyo kwa kutekeleza na kuwekeza katika ujenzi wa kituo cha kutolelesha incubator na kuendeleza vipaji vya vijana. Katika hili shabaha yetu ni kuwekeza kwenye hostel, kwenye gym, swimming pool, nutrition center, mental fitness program na kadhalika. Tunataka kuwa na Simba Academy ili tuwe tunaendelea na tunaandaa wachezaji kwa viwango vya bora, tuweze kutandaza mpira biriani linalotokana na viungo vingi. Huu ndio kuhakikisha uendelevu wa klabu yetu. Tuna mpango tuwe na timu ya under 18, under 16, under 14, under 12. Tunataka tumlete mzungu ambaye atashirikiana na makocha wetu, ambaye ata build capacity. Tutaenda mkoa kwa mkoa kuenda kuscout vipaji, baadaye tutawaleta, tutawasomesha, sio tu kuwasomesha, lakini pia tutakubaliana nao na tutapata familia ambao watakaa nao ili kuwajenga utamaduni, udini, falsafa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio shabaha yetu. Malengo ya muda mrefu, yani long term goals, ni kufanya Simba kuwa klabu bingwa na bora Afrika. Hili linawezekana na liko ndani ya uwezo wetu. Mageuzi ambayo tunayafanya yatatufikisha huko. Katika kipindi kifupi tu toka tumeanza safari hii, ishara mbalimbali zimeanza kuonekana. Kama nilivyosema awali, utafiti umeonyesha Watanzania 7 kati ya 10 leo hii ni wanasimba. Simba ndio klabu ya kwanza barani Afrika kuwa na kiongozi wa juu wa klabu mwanamke ambaye ni Bibi Barbara Gonzalez. Simba ndio klabu inayolipa vizuri zaidi wachezaji wake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tukiongelea wage bill na malipo na bonus, hakuna timu ambayo inaweza kushindana na Simba. Juzi Simba imepokea tuzo kutoka YouTube kwa kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kufikisha zaidi ya wafuasi 127,000 katika YouTube na kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kupewa ithibati, yani verification, na kutambuliwa rasmi na mtandao wa YouTube. Pia klabu ya Simba ina wafuasi wapatao 1,800,000 kwenye mtandao wa Instagram, wafuasi 800,000 kwenye Facebook, wafuasi 400,000 kwenye Twitter. Kwa ujumla Simba ina wafuasi zaidi ya milioni 3 kwenye mitandao ya kijamii. Idadi hii ni kubwa kuliko klabu yoyote ya soka nchini na hata Afrika Mashariki na Kati. Hata TP Mazembe have no followers like Simba Sports Club. Hii inaonyesha upendo na ukubwa wa Simba. Tathmini inaonyesha pia kuwa Simba ni ya tano katika bara la Afrika katika swala la interaction katika mitandao yetu ya kijamii. Tuko watano. Hongereni sana. Kila kona ni Simba tu. Sisi Simba tumekuwa kama maji. Usipotuoga utatukunywa, usipotunywa utatunawa. Yani ulipo tupo. Simba oye! Mheshimiwa Spika, hapa I feel like niko bungeni nachangia, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, hakuna mageuzi mapesi. Mageuzi yoyote yana changamoto na wakati mwingine yanaweza kuwa machungu ama kuudhi. Mageuzi yanataka subira. Vivyo hivyo mageuzi ya klabu yetu ya Simba, jawabu sio kuishia katikati, bali kuto kuyumba hadi mwisho, maana matokeo yake yatatufurahisha na ya kutusuluhisha maumivu yetu. Hata hayati mwasisi wetu Abeid Amani Karume aliwahi kusema, naomba nimnukuu, usiogope kupambana na mtu katika jambo mtakalokuja kupatana baadaye. Mwisho wa kunukuu. Jamani, tuko pamoja? Usiogope kugombana na mtu katika jambo mtakalokuja kupatana baadaye. Mwisho wa nukuu. Mimi ninayo hakika kabisa kuwa mwisho wa safari hii ya mageuzi, wale ambao wanatusema vibaya sasa watakuja kupatana nao. Upinzani wao wa leo unatujenga na kutukumbusha kuwa tuna wajibu wa kuwa makini sana katika kuhakikisha mageuzi haya yanazaa mafanikio. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kuwa tumejipanga na tumedhamiria. Tunachoomba mtuunge mkono. Nyinyi mna influence kubwa sana. Tunaomba sana kwa heshima kubwa mtuunge mkono. Safari yenyewe ndio kwanza imeanza. Mchakato wa mageuzi bado haujafika mbali, ukisubiri ridhaa ya Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission, ili tuweze kuendelea mbele. Nafahamu kuna mjadala mkubwa unaendelea kuhusu uwekezaji wa shilingi bilioni 20. Napenda kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge Kwa hilo litafanyika pale Fair Competition Commission itaporidhia mpango wetu wa mageuzi. Hakuna sababu ya kuwa na hofu na uwekezaji wa shilingi bilioni 20 kama ambavyo nilidokeza katika mkutano wangu na waandishi wa habari juzi. Kwa mapenzi yangu kwa klabu yetu na kwa kuonyesha nia njema, nimekuwa nikitoa ruzuku ya takriban bilioni 2.5 mpaka bilioni 3 kila mwaka ili tuendeshe klabu yetu. Hii ni mbali na hiyo bilioni 20 iliyopo kwenye mkataba. Nafanya hivyo kwa kuwa Simba kwangu si biashara tu, bali ni familia kwanza. Mimi ni mshabiki wa Simba toka utotoni mwangu. Nilikuwa nikitoroka nyumbani na kwenda kuruka ukuta kutazama na kushangilia Simba. Mapenzi yangu kwa Simba hayapimiki kwa mzani wa fedha. Mimi ni mwana Simba kwanza, mwekezaji baadaye. Simba oye! Matamanio yangu ambayo ndio matamanio ya wanasimba wenzangu ni kuona Simba ikifanikiwa kimataifa. Hii ndio lengo kubwa na picha kubwa. Na waomba tusiwape nafasi wachache wanaotaka kutufitinisha na kutuvuruga. Hawa watu wanatuchelewesha na kututoa katika, wanataka kututoa katika reli. Hata Mwalimu Nyerere alisema, naomba nimnukuu, tukipoteza muda mwingi kubishana juu ya kugawana kibaba, tutapoteza wasaa wa kuvuna pishi. Mwisho wa nukuu. If we spend a lot of time on how to divide the handful, we will forfeit the precious moment ahead of us to harvest a bowl. Unquote. Tushikamane, tuvune kikubwa mbeleni kuliko kulumbana juu ya kidogo kilichopo sasa. Simba oye! Nitoe salamu kidogo kwa Yanga. Simba oye! This is. Nianze na pole kwa mvua zinazoendelea pale Dar es Salaam. Tunawaombea kwa Mungu wenzetu wa Yanga wanusuruke na mvua hizi. Raha ya sisi Simba ni kuwepo wa Yanga. Tunawahitaji sana Yanga ili kuendelea kutuchangamsha na kutusindikiza kuelekea kwenye ubingwa. Simba oye! Tuna kila sababu ya kuwaombea mema Yanga. Sisi wana Simba tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwa Yanga inabaki imara. Tunatamani pia Yanga nao wafanye mageuzi ili tuweze kuwa katika daraja moja huko tuendako. Haitapendeza ikiwa Simba itakuwa klabu kubwa na ina ubora wa kimataifa, alafu Yanga itabaki kuwa klabu bora wa kitaifa. Huko mbele tunaweza kulazimika kutafakari namna ya kusaidia Yanga nayo isonge mbele, walau angalau itukaribie kidogo. Maana ukiwa unapata maendeleo wewe tu, wakati jirani yako hali yake inazidi kuwa mbaya, ataishia kukuhujumu na kukuroga. Simba we, this is. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuwapongeza Wanayanga kwa kufanya usajili mzuri msimu huu na kuonyesha matumaini ya kutoa ushindani. Lakini sisi tunataka ushindani 11 kwa 11, isizidi zaidi ya hiyo. Sisi tunawatakia kila laheri na kuwashauri wawe na malengo makubwa kuliko kufikiria kutoa draw na Simba. Soka la Tanzania haliwezi kwenda mbali kwa kuwa na timu zinazofikiria kutoa draw na Simba au kubahatisha kuifunga Simba au kuikamia Simba. Hili la mwisho nimelisema kwa uchungu kidogo. Tabia ya rushwa michezoni, kununua waamuzi na hujuma haziwezi kubadili soka letu kuwa bora. Mageuzi katika mifumo ya uendeshaji wa klabu zetu ndio jawabu. Klabu zetu lazima zizaliwe upya kama inavyofanya Simba ili soka letu liende mbele na soka la Tanzania iende mbele. Waheshimiwa wabunge, nimalizie kuwapongeza tena kwa kuwachaguliwa kwenu kutuwakilisha wananchi ambao wengi wetu ni wanasimba katika bunge. Kila laheri katika jukumu lenu hilo kubwa. Mimi nami niliwahi kupewa heshima kubwa na wananchi wa Singida mjini kuwawakilisha katika bunge vipindi viwili. Nilipata bahati kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wa Singida wa mkoa wa Singida. Enzi hizo mwenyekiti wa chama wa mkoa anatoka na mjumbe huyu mmoja. Nishawahi kugombea na mzee Msindai CRDB, leo tunaongelea Equity. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana, na mimi nilipata hiyo heshima. Naelewa ugumu na uzito wa majukumu ya mbunge na nafasi ya mbunge katika kubadilisha maisha ya wananchi waliowachagua. Madamu wabunge walio wengi ni wanasimba, sina mashaka kuwa bunge letu litapata mafanikio makubwa, maana mafanikio ndio utamaduni wa kawaida yetu. Ni matumaini yetu tutapata fursa ya kujumuika hivi tena kila baada ya muda ili kupeana mrejesho wa hatua tunazopiga katika mchakato wa mageuzi ya klabu yetu, pia kupongezana kwa hatua tutakazokuwa tumepiga, maana kwetu Simba mafanikio hayana msimu. Kwa Simba kila siku ni siku ya kuandika historia. Nawatakieni kila laheri na nawashukuru kwa mara nyingine tena kwa kunipa heshima ya kujumuika nanyi jioni ya leo. Namshukuru Mheshimiwa Spika kwa heshima kubwa na taadhima, na kushukuru. Namshukuru Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wote kufika hapa. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.